Hawa wahitimu wetu wawe na ujuzi ambao utawafanya wajiajiri, waajiriwe au waweze kushiriki kwenye shughuli mbalimbali kwenye society wanakotoka. Kwa hiyo naomba sana vifaa hivi basi visaidie. Maboresho ya mitaala yanaendelea, nafikiri mtasikia, walimu mtashirikishwa, na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba walimu wote wanapitishwa kwenye mitaala mipya ili waweze kuimplement. Na katika mitaala mipya matumizi ya teknolojia yamesisitizwa sana. Tumesisitiza teknolojia itumike, lakini pia tuna lengo la kuwawezesha wahitimu wetu waweze kutengeneza teknolojia. Yaani tusio watumiaji tu wa teknolojia, tutumie teknolojia kupata maarifa, kufundisha na kujifunzia, lakini pia tuwe na wahitimu wanaweza kubuni teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo niombe tu kwamba huu ni mwanzo, mitaala mipya haijaanza, inaanza tu mwakani nafikiri kwa baadhi ya madarasa, lakini sasa vifaa vimepatikana hata kwa mtaala wa zamani, tuboreshe utekelezaji wake. Lakini pia ninauomba uongozi wa shule uweke ratiba nzuri ya kuwawezesha wanafunzi kwa usimamizi wa karibu wa walimu wapate fursa ya kutumia vifaa hivi kama sehemu ya utekelezaji wa mtaala kwa vitendo, hasa katika yale masomo ya sayansi na masomo mengine yote. Nimesema TEHAMA inaweza kutumika kwa namna nyingi, hata katika kutafuta maarifa. Maarifa mengi sana yapo sasa hivi mtandaoni, basi wanafunzi wetu waweze kutumia hivi vifaa kuweza kuyapata hayo maarifa. Kwa shule na walimu wa Kimbiji kuhakikisha wanatumia fursa ya uwepo wa vifaa vya TEHAMA na mafunzo waliyopata kuendelea kuboresha mbinu za ujifunzaji na ufundishaji ili kuinua ubora wa elimu. Kwa ushiriki wa shule ya sekondari Kimbiji katika mradi huu wa Kliki utaleta matokeo chanya katika kuboresha na kuendeleza matumizi sahihi ya elimu mtandao nchini, hivyo kuifanya shule hii kuwa ni shule ya mfano katika matumizi ya TEHAMA katika elimu ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe mkuu wa shule, mimi kwa kweli nitakuwa very close kucheki performance ya shule hii. Na nimesema Taasisi ya Elimu Tanzania iko hapa, mmesikia kazi yake. Mkihitaji mafunzo ya walimu, ukiona walimu wanashindwa kutekeleza mtaala tuambie, tulete mafunzo. Vitabu hivyo viko kwenye kompyuta tayari. Sasa hatuna sababu kwa kweli, ninatamani sana kuona kwamba kuna positive impact. Sio kwamba tumeleta kompyuta alafu bado tuone shule inagaragazwa chini. Kwa kweli tutakuwa karibu sana kuisaidia, na tunaomba basi tuone positive impact. Yaani tuweze kucompare kwamba kabla ya kuleta hivi vifaa shule ilikuwa hapa. Baada ya kupokea vifaa, vifaa vimeboresha ufundishaji na sasa shule imepanda, imepepea, iko huko juu. Naomba sana tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo chanya katika ufundishaji na ujifunzaji. TETI itaendelea kutoa ushirikiano na tutaitembelea shule ya sekondari Kimbiji na tutatoa mafunzo kazini kuhusu utunzaji wa vifaa, na nimesema pia hata kuhusu ufundishaji unaozingatia ujenzi wa umahiri na hata utunzi wa maswali. Mkurugenzi wa mafunzo, nafikiri tunafahamu kwamba kuna tatizo kubwa la walimu kutunga maswali yanayozingatia ujenzi wa umahiri ambayo ndio msisitizo wa mtaala wetu. Kwa hiyo tutawapa mafunzo haya ili kadiri mnavyowapima wanafunzi katika upimaji endelevu, basi mwapime katika mlengo huo wa unaozingatia ujenzi wa umahiri. Lakini pia naomba niseme kwamba kama sehemu ya kuendeleza matumizi haya ya teknolojia, walimu walipata mafunzo kwa njia ya mtandao, lakini awamu ya pili tunataraji na tuna ahadi ya kutoka kwa washiriki wenzetu kwamba hali ya uviko 19 itakapotengemaa, tunataraji walimu wataenda sasa kupata mafunzo ya face to face Korea. Na niombe na nisisitize kwamba tunawapeleka walimu 20 tu, lakini wale walimu 20 wawe na tabia ya kuambukiza wenzao. Yaani usiondoke ukapata mafunzo ukarudi ukakaa nayo peke yako. Sisi tunaassume kama tumechukua walimu 20, lakini tunaassume kama wale walimu watakuwa champion, watawapitisha wenzao na hatimaye walimu wote wa Kimbiji watakuwa katika level ile ile moja sawa na wale waliohudhuria mafunzo. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya shule, baada ya maneno hayo machache na kwa niaba ya serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia chini ya Mheshimiwa Adolf Mkenda, ninapenda kuishukuru sana nchi ya Korea Kusini kupitia Gwangju Metropolitan of Education kwa kutoa mafunzo haya na kwa kutoa vifaa vya TEHAMA nchini Tanzania. Kama nilivyosema, jukumu sasa na kazi kubwa imebaki kwetu kuhakikisha utunzaji wa vifaa hivyo, kuhakikisha vifaa vinatumika.
Kwa hiyo sisi Shule ya Sekondari Kimbiji tutazingatia yote ambayo mkurugenzi umeyatoa. Tutahakikisha kwamba vitendea kazi hivi ambavyo serikali imetupa vitalindwa na vitafanya kazi na vitaongeza ari kwa walimu. Kwa hiyo nadhani shule yetu ndio itakuwa ya kwanza. Mimi nashukuru sana kwa ajili ya tendo hili ambalo limetendeka katika shule yetu ya sekondari Kimbiji. Kwa hiyo ninatoa ahadi kwamba vifaa hivi vitalindwa, vitahakikisha kwamba vitatenda kazi kulingana na maelekezo mliyoyatoa, na ili kusudi tuweze kufikia malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ugeni wote ambao mmekuwepo mahali hapa katika shule yetu. Mkurugenzi, umeacha kazi yako pamoja na msafara wako, pamoja na vyombo vyetu vya habari vimekuwepo mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Mimi nasema kwamba kwa maagizo yako uliyoyatoa na maelekezo, tutahakikisha kwamba vifaa hivi vitatenda kazi sawasawa na makusudio vilivyoletwa. Mimi baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru sana, sema asante.
Naitwa Mwalimu Pendo Amos Sanga, mwalimu wa shule ya sekondari Kimbiji. Kwanza nipende kumshukuru Rais na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuimarisha uhusiano wa kimataifa ambao umefanya kuleta huu mradi huu kutoka Korea mpaka Tanzania. Biziwa tunaenda kuviandalia material ambayo unaweza ukaiweka kwenye Google site ambayo mtoto akiwa nyumbani anaweza akatumia vifaa vya kielektroniki vya wazazi wake, either laptop, kompyuta au simu za wazazi wake kwenda kupata material ambayo mwalimu umeshayaweka huku na homework na test ambazo umeziweka huku akazifanya hata akiwa nyumbani. Lakini pia mimi ni mwalimu wa sayansi, kwa hiyo hii library tuliopewa ya kompyuta inanisaidia mimi kwenda kudemonstrate zile process mbalimbali za kisayansi. Mfano, unapoenda kumueleza mtoto kuhusu mfumo wa mzunguko wa damu mwilini, mara ya kwanza tulikuwa tunazidi kumuelekeza tu kwa nadharia, lakini hii inanifanya niwapeleke library niwaonyeshe ile video, wanaona jinsi gani damu inavyozunguka kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo inatusaidia kukazia maarifa kwa wanafunzi wakati wa kujifunza.
Aleti Chuma wa Kimbiji Sekondari. Kwa kweli leo tunayo furaha sana kwa namna tulivyopokea vifaa hivi vya ufundishaji. Kwanza kabisa tunamshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu ambaye ametupelekea kupata vifaa hivi. Nasi tunaahidi kwamba tutaweza kuvitumia vizuri kwa ujifunzaji na ufundishaji wa watoto wetu ili baadaye tuje kuwa na taifa zuri linalotumia sayansi na teknolojia.